Kwa vita sisi tumepunguza idadi. Players wetu wamepiga magoli raundi ya kwanza magoli mawili. Kwamba shusheni mpira msinde na kuliko huu. Nakwambia mimi kama Mzee Mpili nikiwa mwenyekiti wa wazee. Nakwambia mimi Mzee Mpili nikiwa mwenyekiti wa wazee. Kwa lilivyo nakwambia hiyo siri nyeti, lakini raundi ya pili katika mpira mwaka wa kesho tunaingia dabi katika klabu bingwa. Hiyo shughuli nzito.
Msimu ujao wanasema itakuwa kuna balaa kubwa kwa sababu Mo ameishika timu mwenyewe.
Hata kama kashika Mo alikuwa yupo. Alikuwa yupo Mo. Mo yupo.
Alikuwa mbali na timu wanasema.
Hayupo mbali na timu, yuko nyeti na timu. Yes, ndio alikuwa anasajili. Alikuwa anasajili na alikuwa anasajili Mzee Mpili, alikuwa anasajili Mo. Kama hivyo wanavyosema, basi ninashukuru, itakuwa vizuri. Tutaonana ndani ya pichi.
Mkutano uwanjani.
Pale pale ndani ya pichi uwanjani.
Ikuili umeenda?
Usiniambie
Inaendelea ndani ya mkutano.
wao wenyewe wanajielewa. Wanajielewa kwa si mara ya kwanza walishakuja hapa. Kama walipokuja tume surprise vizuri tu, mambo yanakwenda vizuri. Na nina imani leo mambo yatakwenda vizuri kama hamna shida.
Sawa sawa.
Mzee, umeona upande wa pili kwamba wameanza kupanganya wenyewe, yani mara kuna maneno yameweza kuvuka, sijui mwekezaji haweki chochote.
Mimi siongei upande wa pili. Pesa mtoto wangu.
Lakini si watani wako?
Sipendi kuongelea mambo ya Simba. Mimi kwanza kwangu sipendi kuongelea habari ya Simba. Mimi naongelea brand yangu ya Yanga. Mimi napaisha Yanga. Nilikwenda kule Tabata Azam nikamwambia hizi pointi tulizo nazo msiziamini.
Ndio.
Fanye kazi tuchukue ubingwa. Niliongea mwenyewe, nilitoa nauli yangu nikaenda Tabata Azam, nikatoa maelezo, wakanisikia, nimetoka Rufiji nikaenda direct kule Tabata Azam, na niliongea nikamwambia mpira Simba anacheza, lakini na wasiwasi Simba kama atachukua ushindi wa pili. Hiyo kitu never. Na kweli imekuwa imetokea lile ushindi wa tatu Simba, hata mshindi wa pili. Iliwahi kujiongea kule Tabata.
Ni kitu gani hasa ulikuwa umekiona mpaka ukasema hivyo?
Najua kwa sababu upumbavu uko mwingi Simba kuifuata Yanga. Kama unapoifuata Yanga watu wakikudhamiria wanakumaliza.
Ndio.
Ndio tumemaliza hapo.
Sasa hivi ni kama wanapigishana shoti hivi.
Ha.
Mimi nishapiga shoti washindi watatu kwa ujinga wao, kwa sababu wao hawakai, wanakaa na kalia kukaa mikao katika hoteli zao kutupiga vita sisi, wanatuletea wataalamu kutuumizia mpaka wachezaji wetu. Mimi niliwaambia Simba kuchukua ushindi wa pili never, ili swala asahau. Ushindi wa pili
Na maneno yako yametimia, Mzee Mpili.
nilishaongea na nibi ya jamaa mmoja, niliwaambia Simba tunapiga sijini ya goli 2-1. Na kweli tumepiga hizo 2-1. Mimi nikiongea jambo alipiti pembeni, linapita hapo hapo katikati linapita.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Mzee Mpili mwakani watarajie kile cha mwaka huu kuendelea kuwapiga, kuwanyanyasa.
Si mimi iko siwezi kuongea na iko siri. Ukiongea sana live kwa wakati huu unawaamsha baba.
Tunaamka wanashtuka. Watashtuka. Mzee Mpili njoo basi.